Wacu
Kwa ajili ya maneno mazuri ambayo ya hao watu.
Kubw'amajambo meza abwiye aba bantu.
Hatuna maneno mengine ya kwenda kusema zaidi ya hayo.
Nta yandi twokongera ko atarajya yavuzwe, kiretse kwishyira mu maboko y'Imana imyaka yose y'ubuzima bwanyu.
Siku zote za maisha yenu. Maana uongozi sio kazi rahisi sana.
Uburongozi ikintu coroshe.
Unapokuwa kiongozi unakuwa umeingia kwenye vita.
Iyo winjiye mu burongozi uba winjiye mu ntambara.
Na uongozi ni mzigo.
Ubu kandi uburongozi ni umutwaro.
Roho za
Imitima y'aba bantu bose iri ku bitugu byanyu.
Mmebeba kifuani mwenu.
Nimwe muyitwara mu gikiriza.
Lakini kabla ya kuomba,
Imbere yuko dusenga,
tukushukuru Nyange,
dushimire Nyange,
tukushukuru Hakizimana pia
dushimire na Hakizimana kandi
kwa muda wote mmebaki na kanisa.
Igihe mwasigaranye ishengero.
Sijasikia malalamiko mengi,
Nta ntambara, nta majambo menshi twumvise.
Sijasikia kwamba mmegombana gombana,
Twumvise ko mwigeze mutata.
Hata kama tuko huko Biharu au jimboni,
Nubwo turi Bihare canke hariya mu karere, Ntitwumvise intambara hagati yanyu.
sijasikia magomvi yenu. Mmekaa vizuri sana.
Mwabanye neza.
Nyange unaondoka, Mungu akutangulie.
Nyange uragiye, Imana ikuje imbere.
Hakizimana, bado nafasi yako ipo pale pale.
Mwungere Hakizimana, ikibanza cyawe ni kirya nyene.
Asante sana Samuel.
Urakoze Samweli.
Mungu
Imana yakubonye kandi igushize hejuru.
amekuinua. Umesema maneno mazuri sana.
Umwungere wavuze amajambo meza cyane.
Habari ya Ntumo na Yoramu.
Wavuze ibya Ntumo na Yoramu.
Na kweli wakati ulipofika sikuelewa chochote mimi.
Jewe igihe washika sinamenye ikintu na kimwe.
Mimi najua na wewe hukuelewa nachoweza kufanyika.
Jewe sinamenye ikintu na kimwe cyoshobora gukoreka.
Lakini Mungu alikuona kabisa.
Ariko Imana yakubonye by'ukuri.
Simama na Mungu.
Hagarara neza n'Imana.
Simama na neno la Mungu.
Hagarara mu ijambo ry'Imana.
Wala usitikisike.
Kandi ntunyiganyige.
Yoshua anaambiwa kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Bivuga ngo ntunyiganyige.
Roho za watu hizi utazibeba kifuani mwako.
Iyi mitima y'aba bantu Uzozikorera mu gikiriza cyawe.
Watu wa Mungu tusimame, tusiwe na maneno mengi, tusimame tuwaokee katika mikono ya Bwana.
Abantu b'Imana Duhaguruke tubashyire mu maboko y'Imana bano bantu.
Sidhani, sijui kama taratibu ziko hivyo.
Sinzi ko urutonde ari urwo.
Tusimame watu wa Mungu tuombe.
Ishengero ry'Imana muhaguruke.
Ni heshima kubwa
Ni icyubahiro gikomeye
tunapokwenda kuwaweka katika mikono ya Bwana.
tugiye kubashyira mu maboko y'Imana.
Tukumbuke kuwaombea hao wamama pia.
Nikushikie kitenge, acha nikushikie kitenge.
Twibuke gusengera abakenyezi kandi.
Wana wajibu mkubwa sana sana kwa huduma za waume zao.
Bafise igikorwa gikomeye cyane ku gikorwa cy'abagabo babo.
Kwa hiyo tuinue mikono yetu.
Atenga umeme shika huko kwanza niende kumitambo.
Amaboko hejuru.
Shika hivi niende kumitambo.
Watu wa Mungu, inueni mikono yenu.
Abantu b'Imana nimushyire amaboko hejuru.
Taja jina la mchungaji hapa kumwombea,
Vuga izina ry'umupasiteri umwe umwe umusengere.
na huyu anayeondoka kwenda huko nje Marekani, ili Bwana amtangulie pamoja na familia yake.
Uyu hayaja hanze nawe umusengere. Imana imujye imbere n'umuryango wiwe.
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai.
Baba, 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 Baba mwenye Baba, Baba mwenye nguvu na mamlaka, kumbuka ndugu Nyange ambao ameondoka, tupatie mchungaji aende naye.
Wewe Bwana unayejua maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo tunamuweka Samuel Maunga katika mikono yako e Bwana.
Tunaweka ndugu yetu Samueli katika mikono yako.
Ulimuona tangu tumboni mwa mamaye ya kwamba atakuja kupata nafasi hii ili kuweza kusimama na kuliongoza kanisa lako Yesu.
Oh Yesu Kristo, ulijua siku moja atakuwa nafasi ya Nyange, tunamuacha yule yule Vitali Kameka, Vitali naye wa pale Kizimana.
E Bwana, unamuona hata mke wake, tunawachukua tunawaweka katika mikono yako Yesu.
Umsaidie Bwana, umuwezeshe Bwana, ukabariki wake zao, ukawasaidia wake zao katika jina la Yesu.
Saidie Bwana, saidie, mtie nguvu, mpe moyo, mpe moyo wa roho ya hekima ndani yake.
Oh, haleluya, asante Bwana, tunaweka baraka ziko pamoja na watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Saidie Bwana, saidie, uwe naye siku zote za maisha yake anapobeba mzigo huu wa kuweza kuongoza kanisa lako la hapa.
Baba, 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 unastahili wewe Nyange, katika jina la Yesu Kristo Bwana, unastahili wewe, unafaa Yesu, hakuna aliye kama vile wewe.
Neema yako iwe juu yake, neema iwe
Jina lako libarikiwe Bwana, mkono wako wa baraka pamoja na watu wako, uwabariki katika huduma, uwalinde katika huduma, neema yote na baraka zako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, uwezo na mamlaka.
kwa jina la Yesu Mwokozi wetu aliye hai. Atakutana na mepesi, atakutana na magumu. Bwana, katika magumu we pamoja na yeye, katika mepesi we pamoja na yeye, maana jukumu hili si dogo, ni kubwa sana.
Libarikiwe Bwana, ni katika jina la Yesu
Simama na mtumishi wako Bwana Samuel Maungu kwa jina la Yesu Kristo. Pake mafuta ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mbingu na nchi. Jaza upendo ndani yake Bwana. Mungu wa neema, mpe ushirika wa kushirikiana, roho ya ushirika wa kushirikiana na wana ndugu zake na katika baraza lao Bwana, Roho Mtakatifu pamoja na yeye.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naamini Mungu uko pamoja na utamsaidia. Asante Bwana kwa mbingu na nchi, kwa mtumishi wako Nyange, Bwana wa mbingu nchi, na kwa muda wote Bwana amekuwepo hapa na kufanya kazi yako.
Ni katika jina la Yesu.
Mungu wa neema kubwa, mwenye uwezo na mamlaka, pamoja na mke wake tunaachilia mikononi mwako.
Yesu na baraka.
Ni muda.